Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Watukufu ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nianze kwa kuwahusia, nikianza kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata maagizo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu Waislamu, tupo ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameiita Sayyidul Ayyam, ndiyo bwana wa masiku yote katika wiki. Lakini kubwa zaidi, unapoizungumza siku ya Ijumaa, unaizungumza siku ambayo asili ya mwanadamu ilianzika siku kama ya leo ya Ijumaa. Kama ingalikuwa mwanadamu wa kwanza kuumbwa, ingekuwa amezaliwa kama tulivyozaliwa sisi, basi birthday yake ingekuwa siku ya Ijumaa. Kwa ushahidi wa hadithi ya Anas ibn Malik al-Ansar, anaeleza maneno kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, khalaqa Allahu ta'ala at-turbata fi yaumi sabt, Mwenyezi Mungu aliyoumba mchanga huu wa ulimwengu mzima, mchanga unaojua wewe, uliumbwa siku ya Jumamosi. Waljibala fi yaumi al-ahad, milima iliumbwa siku ya Jumapili. Washajar fi yaumi al-ithnain, miti hii Allah aliiumba siku ya Jumatatu. Walmakruha fi yaumi thulatha, vitu vya karaha visivyopendwa na wanadamu, shida, njaa, umaskini, dhiki, maradhi, yaliumbwa siku ya Jumanne. Wa khalaqa an-nura fi yaumi al-arbi'a, Allah akaumba nuru, furaha siku ya Jumatano. Wabatha dawaba fi yaumi al-khamis, Allah aliwaumba wanyama na kuwatawanya siku ya Alhamisi. Wa khalaqa Adama fi asri yaumi al-jumaa, na alimuumba mwanadamu katika alasiri ya siku tukufu ya Ijumaa. Ni siku kubwa, siku muhimu, siku adhim, siku ambayo kila mmoja anatakiwa afil kwamba yupo katika asili yake, yupo katika mabda, mwanzo wa uanzilishi wake, yupo leo. Kwa hiyo ukija kusali siku kama ya leo, elewa kwamba umekuja kusali, lakini umekuja kuadhimisha asili yako Muislamu. Ndugu zangu, leo nataka niwakumbushe jambo ambalo yawezekana wengi wetu tumeghafilika nalo. Hivi sasa tupo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1445. Lakini huu mwaka mpya asili yake ilikuwaje? Inawezekana ukajua kweli nipo ndani ya mwaka mpya 1445, lakini ukiulizwa ilikuwaje kuwaje mpaka ukapatikana mwaka huu, asili yake ilianzia wapi? Inawezekana ikawa tatizo kidogo kukumbuka ama kujua. Lakini kabla hatujaeleza asili ya mwaka huu, lazima tuelezane kuisha kwa mwaka mmoja Na kuingia kwa mwaka mwingine ni sehemu sahihi ya kujitathmini wewe Muislamu. Watu huwa wanafurahi hasa pale inapofikia siku yake ya kuzaliwa, anasherehekea kwa kuimba happy birthday, mambo mengine anafanya iwe ya halali au ya haramu. Lakini kinachotakiwa mwanadamu mwenye akili timamu sawasawa, inapoongezeka mwaka fulani, basi aelewe imepungua hisabu katika umri wake wa kuishi duniani. Mwenyezi Mungu anasema, yabna Adam fa'lam annaka awqatun fa idha dhahaba yawmun fa'lam anna ba'daka qad dhahaba. Mfumo wa maisha ya mwanadamu ni masiku, ni time, wakati. Ikiondoka siku moja, leo Ijumaa, tukifika kesho Jumamosi, basi elewa sehemu ya mwili wako umeshaliwa, umeshakwenda akhera. Kwa hiyo kama mtu aliandikiwa kuishi miaka 30, inapoingia 1445 keshapunguza pale, ana 29 tu sasa. Kwa hiyo alkayis man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut. Mtume anasema mtu mwenye akili timamu mwaka unapogeuka akae ajitathmini, ajidadisi, nilikosea nini mwaka jana, nijipange vipi kumfurahisha Allah sasa katika mwaka unaokuja. Wa amila lima ba'da almaut. Mtu makini mwaka mpya ukiingia anajipanga kufanya mambo ambayo yatamfurahisha Allah baada ya kufa kwake. Ndugu zangu, unapouzungumza mwaka mpya wa Kiislamu lazima kwanza ukumbuke mkutano mkubwa wa makafiri wa Makka, mkutano ulioandaliwa kwa ajili ya kumjadili na kummaliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asili imeanza hapo. Makafiri wa Makka baada ya kuona Uislamu unaenea kwa kasi, kwanza waliamua kumfuata live Bwana Mtume Muhammad. Wakamwambia, ya Muhammad, in kunta turidu malan jama'na laka al-amwala wa in kunta turidu jahan sawadnaka wa in kana ma ya'tika ri'ya jama'na laka al-atibba fa inna la narda an sabbi alihatina wa shatbi abaina wa safahati uqulina. Walimfuata live wakamwambia Muhammad, sikiliza, sisi tumechoka kutukanwa miungu yetu, lakini tumechoka kutuambia habari za Mungu mmoja, lakini tumechoka kabisa kutuambia kwamba akili zetu sisi hazioni mbali, eti wewe unayesema Mungu mmoja ndio una akili sawa sawa. Sasa options ziko tatu. In kunta turidu malan, ikiwa labda haya mambo unayoyafanya unasumbuliwa na njaa, labda pesa ya kula hauna, unaamua utengeneze mpango, jama'na lakal amwala, sisi tutakufanyia donation ya hela, uwe tajiri zaidi kuliko sisi. Lakini wa in kunta turidu jaha, ikiwa labda unataka cheo, wewe ndio uwe mtawala, sawadnaka, tutakutawadha uwe wewe ndio mtawala wetu, bwana utakuwa ni wewe. Lakini wa in kana ma yatika ri'yan, labda kama kuna ndoto za kishaitani zinakujajia, basi jama'na lakal atibba, tutakutafutia madaktari bingwa waje wakutibie maradhi. Acha hizi habari. Pia alihudhuria katika bunge hilo, lakini ikawa mtu haruhusiwi kuingia tu, lazima pale mlangoni aulizwe, wewe nani na umekuja kwa agenda gani? Wameingia, ilipofika zamu ya Iblisi, Iblisi amekuja katika vazi la kibinadamu, alikula kanzu safi ya Kiomani. Kafika mlangoni, anamuuliza mani sheikh?
Nani mwenzetu unahudhuria kikao hiki? Akasema, ana shaykhun min ahli Najdi, mimi ni shekhe ninatokea katika maeneo ya Najdi, Hijaz. Na wakati huo ukimsikia mtu ametokea Hijaz, maana yake ni shekhe, busara zote anazoyafa, ana elimu, lakini pia ana maamuzi ya uhakika. Ilikuwa Najdi atoki mtu wa ovyo ovyo tu, anatoka mtu makini. Anasema, sami'tu majtama'tum alayhi alyawma, nimepata habari ya genda iliyowakusanya hapa. Fahadartu ma'akum, nikaona bora nihudhurie pamoja nanyi. Asa an la u'dimakum fihi ra'ya, nitachangia chochote katika mkutano wa leo. Mezani ajenda iliyowekwa, vipi tunammaliza Muhammad ibn Abdullah. Mtu wa kwanza akanyosha kidole, anatoa wazo lake, akasema, mimi ninaona tumtoe Muhammad hapa Maka tukamtupe katika ardhi ya mbali, nukhrijuhu min biladina, tumtoe kwa mfano hapa Dar es Salaam tumpeleke Bukoba huko. Sisi hapa akishaondoka tutakuwa tumestarehe, tumepumzika na mambo yake ya dini dini zake hizi. Yule shekhe akanyosha kidole. Kipindiko hawamjui kama ni Iblisi, wanajua ni mtu mzima tu amehudhuria katika bunge. Akasema, innahu laisa bira'yin, hilo mimi silioni kama ni wazo zuri. Akasema, innakum in akhrajtumuhu, hakika nyinyi mkiamua kumtoa mkampeleka huko mnapokwenda, eleweni kwamba huyo bwana ana maneno mazuri na mtamu wa kuzungumza, atakwenda huko huko atapata wafuasi na atarudi hapa na jeshi kubwa, atakuja kuwasumbua tena. Hiyo sio rai nzuri, tafuteni rai nyingine. Ile rai ikakataliwa kwa mawazo na busara za shekhe mtu mzima. Akanyosha kidole mtu mwingine akasema, inni ara an nuwathiqahu hatta yamuta juan wa atasha, mimi naona tumfunge, tutafute makamba mazito mazito, tutafute sehemu ya kigogo hivi cha mtende tumfunge, alafu siri hii iwe kati yetu tu, afe njaa, tusimpe maji, tusimpe chochote mpaka atakufa hapo. Yule shekhe akanyosha mkono akasema, innahu laisa bira'yin, hilo sio wazo bora. Huyo mkimfunga kwa namna alivyo Muhammad, la yadhharanna amruhu, lazima kuna shetani anakuja kumpa taarifa huyo, atapeleka taarifa kwa ndugu yake, kwa ndugu zake huko, bwana, ndugu yenu kafungwa, nyamuoni, mara leo nimeota, mara leo hivi. Basi huyo huyo animuotesha huyo, atamwambia ndugu zake kwamba kafungwa, watakuja kuwapiga hapa. Akanyosha kidole bwana mmoja, Abal Hakam Abu Jahali, Mungu amtie motoni zaidi, akasema inna li ra'yan ma ra'aytukum waqa'tum fihi, mimi nina wazo langu hili nawaona, lakini bado hamjalitoa hilo wazo, mimi nina wazo fulani. Akasema inni ara an na'khudha shaban sariman min kulli qabila, mimi ninaona tutafute vijana 12 katika kila kabila tumpate mmoja. Pale Maka wakati huo yalikuwa makabila 12. Sasa katika kila kabila moja, kwa Wamakonde, kwa Wandengereko, kwa Wazaramo, kwa Wachaga, tumtafute kijana mmoja mmoja mule, kisha tukishampata huyo kijana mwenye nguvu tumpe upanga. Tukishampa upanga, waizunguke nyumba ya Muhammad. Wakishaizunguka, anapotoka usiku wampige pigo la mtu mmoja afe pale pale. Sasa habari zikienea kwamba Muhammad kauliwa na watu makabila 12, watashindwa watu wake kuwapiga makabila yote. Mwisho wa siku, basi tupeni fidia tu yaishe, maisha yanaendelea. Rai hii sasa, fasafaka shaykhu, yule shekhe akapiga makofi akasema, wallahi innahu la ra'yun, hiyo ndio rai sasa. Angalia mtu mzima alivyokosa busara, anasema huo ndio ushauri mimi nilikuwa nausubiria kwa hamu. Akawa anampiga piga kifua yule bwana aliyetoa ushauri, akasema lillahi daruka ya Abal Hakam, ubarikiwe sana Abal Hakam, umemaliza mchezo huu Abal Hakam.
Rai ikapitishwa hiyo, na kikao hiko kilikaliwa usiku, hakikuwa mchana Waislamu. Jibril anatelemka usiku huo huo kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, la tabit hadhihi laila, usiku wa leo usilale katika nyumba yako. Inna Allaha qad adhana laka bilhijra, leo Mungu anakuamrisha uondoke hapa Maka uendeke Madina. Safari inaanzia hapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa taarifa hizo na Jibril, anafunga safari, anakwenda kwa rafiki yake Abu Bakari Siddiq. Anafika pale, Abu Bakari anashangaa, anasema sikuzoea Bwana Mtume Muhammad kunijia usiku kama hivi, inakuwaje? Anasema inna Allaha qad adhana li bilhijra, Mungu leo ameshaniamrisha niondoke hapa Maka, hapafai tena. Abubakari anamuuliza Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, as-suhbata, tunaondoka wote? Anamwambia naam, as-suhbata ya Aba Bakarin, tunaondoka wote Abu Bakar. Na ukirudi nyuma kama unakumbuka, Sayyiduna Abu Bakar Siddiq siku zote alikuwa akiomba kuondoka, anamwambia ya Rasulullah, niamrishe niondoke, nihame, niwafuate wenzangu. Mtume anamwambia isbir ya Aba Bakarin la'alla Allaha yaj'alu laka sahiba, vumilia, Mungu anakutengenezea rafiki wa kuondoka naye, usiondoke peke yako. Safari hii ilikuwa ni watu wanne. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kwanza, Abu Bakar Siddiqi, na walikuwa na kijana wao mmoja wa kiume akiitwa Amir ibn Abi Fuhaira au Amir ibn Fuhaira. Huyu alikuwa ni kijana, ni house boy wa Abu Bakar, na mwingine alikuwa akiitwa Abdullah ibn Uraiqit. Huyu ndio alikuwa kiongozi wa msafara. Huyu bwana hakuwa Muislamu, alikodiwa tu kwa ajili ya kuwapeleka zile chocho za Madina, kwa sababu mtu kama unapotoroka huwezi ukapita njia hii ya Kilwa Road, lazima upite Keko kidogo, unaingia hapa, unaingia hapa, ili wapoteze wanaokufuata, kwa sababu makafiri walishajua kwamba huyu bwana usiku wa leo anaondoka. Kuna siri kidogo ililiki pale, ilipita, inasemekana Iblisi aliwaambia kwamba jamani, huyo leo anahama, si taarifa alipata wapi, Allahu aalam. Sasa msafara ule ulianza, wanaondoka zao pale Maka, wakafika wa baada thalathati ayami, historia inasema baada ya siku tatu ama mbili walifika sehemu moja inaitwa katika Gharu Thauri. Kuna mlima mkubwa juu na pango, kwa wale kwenda hija wanaweza wakajua. Waliishi katika lile pango muda wa siku tatu. Huyu kiongozi wa msafara alikuwa anatafuta sehemu ya kujificha. Huyu kijana kazi yake alikuwa anakuja pale kuleta maji, anapopata anayajua mwenyewe. Lakini kuna mama mmoja pia alikuwa kazi yake anatoka Maka anakuja pale kwenye pango kuwaletea chakula na maji Bwana Mtume Muhammad. Jina lake alikuwa anaitwa Asma bintu Abi Bakari Siddiqi, mke wa Zubair ibn al-Awwam. Mtoto wa Abubakar alikuwa anakuja binti akiwa mjamzito kipindi hicho, mimba yake kubwa sana, mimba ambayo akaja akamzaa mtoto wa kiume anaitwa Abdullah ibn Zubair, sahaba mkubwa katika historia ya Kiislamu. Mama huyu anaitwa Dhatu Nitaqain, alisubutu kuchana nguo yake, kipande kimoja cha ushungi wake akafunga chakula, kipande kimoja akafunga katika dumu la maji yasimwagike, anawapelekea Bwana Mtume Muhammad na babake. Wameingia katika lile pango. Abubakar kabla hajaingia anamwambia ya Rasulullah, da'ni anzil hatta astabria, acha niingie mimi kwanza nikalitakase nikalisafishe ili pango, yawezekana kuna mdudu asije akakung'ata. Mipango hii kama ya wezi, mwizi anapoingiza mkono hivi ndani, mwenye nyumba akamkata kisu, akitoa asemi kumwambia mwenzie, anaambia simu iko mbali, ingiza wewe mwenzangu, ili mradi na yeye pia akienda kimkuta kilichomkuta.
Sasa huyu hakutaka kumchonja rafiki yake, alimwambia subiri kwanza niteremke mie. Akashuka akawa anachana nguo yake Abu Bakar, anazibaziba kwenye matundu ya lile pango, likabakia tundu moja, nguo imekwisha. Akaweka mguu wake pale, kitakachotoka king'ate mguu wake. Mapenzi makubwa. Kisha akamwambia inzil ya Rasulullah, telemka sasa. Mtume akashuka, anamkuta Abubakar analia. Unalia nini? Kumbe kang'atwa na mdudu kule chini katika lile shimo, lakini kutoa ule mguu anaogopa atakuja atang'atwa bwana Mtume Muhammad. Msafara huu unasimuliwa katika Qur'ani katika Sura Tauba. Sasa kwa bahati mbaya, wakati wapo ndani ya pango, wale mabwana Makuraishi wanaowatafuta wakaja mpaka eneo la pango pale, wakafika. Abubakar anatetemeka ndani ya pango, anamwambia ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana. Ya Rasulullah, hao washafika, ikitokea mmoja wao kaangalia hivi atatuona hapa tunafanyaje ya Rasulullah? Bwana Mtume Muhammad akamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakarin, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, hivi wewe unafikiriaje sisi wawili watatu wetu ni Allah, hao hawawezi kutuona. Wale mabwana waliofika pale juu ya pango wakakuta kuna mdudu buibui amejenga pale, lakini pia kuna njiwa amekuja ametaga. Wakasema inna alaihi ankabutan qabla miladi Muhammad, katika hili pango humu mbona kuna amejenga buibui hapa juu, buibui ambayo ukiangalia hizi nyuzi zake namna zilivyo, hata Muhammad mwenyewe hajazaliwa, hawezi kuwa humu ndani. Allah anasema katika Qur'an, illa tansuruhu, ikiwa nyinyi Waislamu wa leo hamtaki kumnusuru na kumtetea Mtume Muhammad, faqad nasarahu Allah, Allah ameshamnusuru. Kafaru, amemnusuru ile siku ambayo makafiri wa Maka wamemtoa Muhammad Maka. Idh huma fil ghar, wakaja mpaka pangoni. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, ile siku ambayo Muhammad anasema kumwambia rafiki yake Abu Bakar, usihuzunike, inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Lakini bunge lile ambalo limebaki pale wakati mtume katoka linasimuliwa pia katika Suratul Anfal. Allah anasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirina. Kumbuka Muhammad, ile siku waliokukalia bunge makafiri wa Maka walipanga plani tatu: liyuthbituka, wakufunge kamba mpaka ufe, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika mji wako. Wayamkuruna, wakati wanapanga plani zao mbaya, wayamkurullah, Allah anageuza plani zao. Wallahu khairul makirina, na Allah ndiyo mbora wenye kupindua plani za watu waovu. Hali ikawa hivyo. Watu wa tarikhi wanasema siku ya tatu Bwana Mtume Muhammad akatoka katika pango akielekea Madina, yeye na rafiki yake, msafara ambao ulichukua siku 12 mpaka 13 kwa mujibu wa historia inasema hivyo. Sasa tukio hili na mengineyo mengi ambayo mfano wa haya ndiyo matukio ambayo yalimfanya Sayyidina Umar ibn al-Khattabi atengeneze historia ya Kiislamu, ikaanza mwezi huo wa Muharram kuwa ndio mwezi wa kwanza. Japokuwa Bwana Mtume Muhammad alifika Madina mfungo 6, lakini waliamua kurudisha nyuma kwa sababu mipango ya kuhama ilianzia katika mwezi huu wa Muharram. Sasa ndugu zangu Waislamu, unapouzungumza mwaka wa Kiislamu unatakiwa ujue unazungumza tukio kubwa la ukombozi alilolifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo umekaa katika msikiti wa Mtambani hapo unapigwa na feni. Jitihada hizi zilifanywa na watu wawili tu, Sayyiduna Rasulullah na Sayyiduna Abu Bakar Siddiq. Ikiwa wao watu wawili wameweza kukomboa umma mpaka leo tuko hapa tunastarehe, sisi umma mkubwa huu watu zaidi ya 500 mpaka 1000, yawezekana tukafeli kwa jambo dogo tu.
Hali ya kuwa wenzetu wao walifanya makubwa akiwa ni wachache. Lazima tubadilike, lazima tufanye kwa ajili ya Allah, lazima tukubali kwamba duniani tumekuja kwa ajili ya utendaji, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kutenda, wala ana haja na watu wenye kusema sema. Katika Uislamu niwaambie kitu kimoja japokuwa kigumu kidogo. Uislamu ni taasisi pana sana, taasisi ambayo wala haishii katika kuswali tu. Inawezekana mtu akavimba mishipa kumtolea mtu asiyeswali, we kafiri, we motoni, we kadha, eti kwa ndugu yake tu hasali. Uislamu hauishii hapo tu. Uislamu ni taasisi pana. Inawezekana wewe unasali sala tano lakini sadaka hutoi. Inawezekana wewe unasali sala tano lakini ndio mgombanishi namba moja. Inawezekana wewe unasali sala tano usiku unaruka. Sasa Uislamu ni taasisi. Kuna watu waliingia peponi katika Uislamu hawakuswali hata swala moja. Nitakupa. Haina maana usiswali kusema sheikh kasema hata kama ni swali peponi. Lakini kuna watu wameingia peponi hawakuswali hata sala moja. Soma historia ya Anas ibn Nadhiri. Kama wewe mtu wa sira, mfuatilie huyu mtu. Huyu mtu historia yake inasimuliwa katika Qur'ani. Allah anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sallu ala nabi. Huyu bwana kasilimu usiku, amesilimu kama leo, ameingia katika Uislamu kabla wakati wa swala haujafika. Kwa mfano mtu kasilimu labda saa 8, alasiri haijafika ili aanze kuswali, ikatangazwa vita, watu waende jihadi, naye mmoja akachukua upanga amekwenda jihadi, akaenda kule akawa mmoja aliyokufa, mmoja wapo ni yeye. Hakuswali hata swala hiyo, swala moja, lakini ameingia peponi. Bi Khadija binti Khuwailid, mke wa Bwana Mtume Muhammad, amekufa hakuswali hata swala moja, lakini wakati huo swala ilikuwa bado kufaradhishwa. Kwa hiyo ndio tumkatae kwa kuwa hakusali? Uislamu ni taasisi. Wenye uwezo watoe pesa zao kwa ajili ya Allah. Mwenye afya njema atoe afya yake kwa ajili ya Allah. Mwenye akili nzuri atoe ushauri kwa ajili ya Allah. Lakini mwenye mawazo pia achangie chochote chake kwa ajili ya Allah. Hii cheni ikiunganika, Uislamu unakwenda. Allah tujalie katika waja wake wema wenye kuyasikiliza haya na kuyafuata. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وسوى كتابك ضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى ناطق بالصواب زائد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب باب العلوم والحكم والآداب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض على بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعلي كلمة الحق والإيمان والدين، وقو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين. وربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله على الكمال. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.